It's always good to have these two boys around. Kama unavyojua Mabantu ni watu wenye vibe. So leo nimemtembelea Kane nyumbani kwake, lakini mimi na Kajo ni wageni kwa Kane. So hapa yeye atatu host, lakini sisi pia ni wenyeji kidogo kwa sababu si mwanetu. Guys, mambo vipi?
Alhamdulillah tuko poa kabisa.
You good?
God is good.
Oyo, unakuwaga mpole mpole siku zote.
Actually ndo niko hivyo.
Umepewa juisi, chakula?
Ndugu yangu, ulivyofika wewe na ule wakuta ndo kama mimi unajikuta.
Ni kubaya buda, ni kubaya. Jamani, naombeni niambieni siri ni nini mpaka mnatoa back to back?
Okay, ujue jembe langu Fino. Mashabiki zetu wametupa dhamana, au sio? Na wao wanahitaji kazi nzuri, si ndio?
Yeah.
So sisi tupo hapo kuhakikisha wao wanapata kazi nzuri.
Kazi nzuri.
So na pia inatutia faraja kwa kila kazi tunawaachia, wanaipokea vizuri, si ndio? So it means kwamba wanapenda wanachokisikia, wanapenda wanachokiona. So sisi hatuna budi kuwapatia kazi nzuri.
Oh, yeah?
Yes.
Kajo, ni kazi gani ambayo haukuridhishwa na mwenendo wake mtaani?
Sidhani kama ishawahi kutokea hiyo.
Zote zilibarikiwa na mtaa.
Nafikiri hivyo. Alafu pia unajua mziki au hiki kitu ambacho tunachokifanya ni biashara kama biashara nyingine. Kuna faida na hasara pia. Na pia tunawekeza pesa tukitegemea kwamba kuna faida na hasara pia. So katika hali yote ambayo nitakao kutana nayo katika kitu ambacho nimekifanya, nafikiri nakuwa nimeshajiandaa before.
Oh, yeah?
Yeah.
Okay.
So lakini kwa kwetu sisi sidhani kama kuna nyimbo ambayo kutokea ngaona hii mbona kama haijaenda kama vile ambavyo unavyotaka. Hapana, sio kweli.
Hivi wewe pia una rap pia?
Nimejaribu kuswitch lakini ndugu yangu ndo kamfanya ni switch, ila mimi nimeanza kabisa katika kuimba moja kwa moja. Mimi nilikuwa najua kuimba tu, ila huku tulipo switch ndugu yangu ndo kanifanya nimeswitch huku upande wa pili.
Okay. Uko comfortable kurap kuliko kuimba?
Mimi ni mwanamuziki, chochote kile ambacho utaniambia niimbe na kiimba, chochote kile.
Oh yeah?
Yeah.
So unakuwa comfortable when it comes to music, right?
Kabisa.
Okay, Kajo, niko Kane.
Kan
Nataka nipoteze.
Kwa na amani, kwa na amani.
Nirudi kwako. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao pengine ni kipenzi cha watu kutokana na vile unavyowapa ladha tofauti tofauti kama ambavyo wanafanya Kajo.
Asante.
Kuna hii freestyle ambayo uliachia juzi kati hapo.
No.
Huko ndani umeimba vitu vingi sana. Na moja kati ya kitu ambacho umeimba siwezi kuimba unfortunately. But ni umemzungumzia Marioo, lakini pia yule mwanamke ambaye ulikuwa umemzungumzia pale, watu wengi wanahisi ni Paula wa Kajala. Yaani kwamba Marioo ni mwanangu, hatuwezi kugombana kisa mwanamke. Kuna neno ulilitumia lakini lili represent mwanamke. What you meant?
Da, okay. Cha kwanza kabisa unapaswa kujua sisi ni wanamuziki. And kama wanamuziki tupo hapa kwa ajili ya sometimes naweza nikaimba kitu ambacho kinanihusu moja kwa moja. Ila sometimes naweza nikaimba kitu ambacho huenda kinihusu ila kikamhusu mtu mwingine, si ndio? And sisi ni wanadamu kama wanadamu wengine. Tunaweza shangaa wakati naandika nyimbo nimekosa kitu ambacho kinaweza kikaendana au sio, na kwa sababu huenda asilimia kubwa ni vilivyoviandika mule vikaa kweli vinahusiana na ukweli, ila vingine vikaa havina ukweli wowote. So hilo halina ukweli wowote, but huenda ningemweka Juma vina visingekaa sawa maybe vina au mtu pia asingeipa attention kwamba Juma ni nani, unajua, au Shabani ni nani.
So ulikuwa unataka attention.
So of course kwa sababu sio attention but nikimweka mtu nikiimba nyimbo afu nikimweka mtu kama Simba, sometimes unajua kabisa kama Simba na nini kubwa kwa watu, so kitafuatiliwa, kitapata nafasi zaidi. So sometimes unafanya hivyo but hakina ukweli wowote. Kuna vipo ambavyo viongelea vya ukweli, la hiyo hapana kabisa. Tuko good na ndugu yangu.
Hivi mimi najua rangi. Hii rangi gani Kajo? Ni silver sijui.
hii ni silver.
Ni silver. Silver sijui. I don't know.
Yeah, ni silver.
Hii ni silver kweli? Mama mimi na Kajo kama hatujui.
Mimi Kijivu na jina lingine.
Hii si grey ile.
Mimi mbovu sana kwenye kala.
Kijivu na jina lingine au
Kwa kizungu wanasema grey, kijivu. Hii ni grey.
basi tuende umo silver au grey.
Eh. Ah, hii huku. Ile kule ya pink ndio nilikuwa natafuta. Hivi kumbe ile ilikuwa gari yako kweli, sio ya Paula?
Kwa nini? Yaani kwa niendeshe gari ya mtu mimi
Kwa nini unaniangalia hivyo, kwani hujui?
Yaani kwa wewe yaani kwanza yaani kwamba sababu
Sasa wewe si mara ya mwisho tumepiga story nikasema watu wanasema hao wanashare magari.
jua nyinyi mnachojua kutofautisha kuna rangi na gari.
Ah, magari.
Mimi gari hii gari nimeanza kuiona mimi ikiwa nyeupe. Mwanangu ndo akaitia unyama fulani.
Ah.
Yeah. Kwa hiyo hii kikra naijua muda sana.
Inspired by Nicki Minaj au Paula Kajala? Au Barbie?
Na hapana, ujue najua kwamba pia
I'm just kidding.
ana and of course nakuelewa and yes stories ndio.
I'm just kidding.
Ila mimi gari yangu nimenunua muda kidogo, sio, na hata rangi niliweka muda kidogo. Nilivyonunua nilikaa nayo si miezi minne mitatu nikabadilisha rangi.
Unapenda rangi ya pink eh?
Naweza nikawa rangi ya pink inanipenda. So mimi naipenda rangi ya pink. So napendwa sana rangi ya pink. Nimejikuta sometimes na hata watu hata gift naletewa na watu rangi za gift za pink.
Za pink.
Yaani imetokea tu kunipenda. So hata siku ambayo naenda
Hauoni kama ni weird hiyo? You like what color you prefer?
sijui so
Unapenda rangi gani?
Yeah.
so
Kwambaje sasa?
No, nilikuwa tu naona uwiano wa pink na yellow.
okay. So mimi nafikiri ni rangi ambayo imenichagua, imenipenda. So naenda nayo tu kwenye baadhi ya vitu ikitokea napita nao Kinyamwezi tunajua.
Last time uliniambia Paula ni mwanao, bado ni mwanao?
Yani
Kwamba mshikaji wako yani.
hatuna ushikaji but ni mtu ambaye ana support kazi za Mabantu. Anapenda mziki wa Kitanzania nafikiri, nahisi hivyo. So
Ah, wewe unajua bana, unahisi.
ndo nakwambia naona sasa na support kazi za Tanzania naona ni mtu ambaye ana support mziki. So sisi ni mmoja tu ambao ana support mziki wetu.
Last time umeongea naye?
Sina mahusiano naye, sijai kuwa na mahusiano naye.
Ah, Mario ni mwanao afu yule ni mpenzi wake.
Sasa
Au haupendi penzi lake?
ujue mimi mara nyingi sana hata tukiwa tunakutana mara nyingi ni kwenye kazi studio.
Ngoja nikurahisishie kazi. Ngoja nikurahisishie kazi. Last time umeona Paula na Mario pamoja ni lini?
Kwa kiukweli hata mara nyingi sana nakumbuka alikuwa mpirani.
Alikuja naye?
Yeah, of course alikuja mpirani nafikiri.
Na wewe ukamsalimia?
Of course, kwa nini?
Ah, nauliza.
Yeah, of course, kwa sababu mimi na Omari tunacheza timu moja. And wote eh?
You call him Omari? That's weird.
My brother, yani ni blood yangu.
Tunajuana muda yani kabisa.
Yani
Yeah, ukiona mtu anakuita jina lako ujue yani unamjua.
Hata wewe unajua anatuita sisi majina binafsi.
yani tena mimi ananiita jina langu la babu, yani unajua zile
Ah.
Kabisa.
Kanengo, unajua zile. Kwa hiyo we are bloods, unajua zile. So mimi naye ni teammate, tunacheza timu moja na alhamdulillah tuna namba moja, yani wote ma forward. Sometimes anaweza akatokea kushoto, mimi nikatokea, ogopa sana hiyo chemistry. So ni brothers. So nafikiri mara mwisho so nataka kuona na wakiwa wawili, tulikutana tukiwa mpirani, yeah.
Mkiwa mpira. Na hamkufind hiyo weird kwamba mtandaoni wanasema nyie mnagombana?
Sasa wenyewe tunaelewa.
Ah, yani mlivyokutana labda hivi hawa mtandaoni.
No, sisi tunakutana kila siku. Yaani sisi na
Ah, kipindi hicho wanachosema wewe na yeye mnagombania mwanamke.
hapana, haijai kunini kwa sababu sisi tunajuana. Yaani sasa Mungu leo, yani vitu ambavyo kila siku Mungu, kwa sababu kuna story nyingi ambazo zina nini zingine zikitokea zinajua kabisa hapa sio ipo hivi. Yaani na mimi ananijua vitu vyangu Omari.
Yaani huwezi kuamini hapa nilivyokaa muda wote namuita huyu Kajo, nimesahau anaitwa Mu. Ulivyosema Mu nikawa sielewi Mu ndo nani?
Mimi wanangu wakina Mu, wakina Omari, wakina Kusa, wote wanajua mimi vitu vyangu.
Okay, na Brown sasa hao.
Wanajua mimi nini vitu vyangu wanavijua, unajua zile.
Ah, okay. So kile sio kitu chako, sio type zako zile.
So nikiwa namaanisha ni kwamba na respect, au sio? Ni brother and shemeji, si unajua zile. Kusa, auntie shemeji yangu, Oz.
Hivi anti umewahi kuwa na crush naye?
Hapana.
Back in days.
Hapana. Kwa ya freestyle inazungumzia Kusa ndio alikuwa na clash na kina auntie, kina Wolper. Unajua zile kwa has story kwa kipindi tunatafuta, unajua zile kama da
Ah, nyinyi nakusa kitambo eh?
kinoma, yani Kusa mimi ngoja nikwambie kitu kimoja story na share hii story. So mbaya kwa sababu tulitoka chini tukaja juu, si ndio?
Okay, it's okay. It's okay.
Kusa ndo alimleta Marioo kwetu. Sio sijui kipindi tunatafuta. Mabantu tulikuwa tunajuana na Kusa. And Kusa alikuwa anajuana na Marioo. So nakumbuka kipindi mimi nimepanga Kijitonyama, Kajo amepanga Namanga. Kusa alimleta kwa sababu mimi nilipanga nyumba moja na Kusa. Kwa hiyo Kusa alimleta Marioo kwangu. Unajua zile ndugu yetu inabidi tupo naye kwenye safari moja, unajua zile ya muziki.
Ya muziki.
So kipindi hicho unajua zile tukaanza tunapamba wote sasa kwenye connection zetu, oh nataka nifanye kazi na huyu tunafanyaje? Kusa na kwa connection ya Bonga, kipindi kwa Kusa alikuwa anafanya kazi sana na Bonga. Marioo alikuwa anatamani sana kufanya kazi na Bani, unajua zile. Mimi Bani Music, our brother.
Yule Bani Music.
Mimi nikafanya ninachojua, nikahakikisha Marioo anafanya kazi kwa Bani muda sana.
Connect.
So baada hapo tukawa tunakuwa mdogo mdogo, tunakuwa mdogo mdogo. Ilipofika 2018 nakumbuka tulipinga kabisa kwamba Marioo anatuambia, oh mwanangu mimi mwaka huu naenda, na sisi tunamwambia mwaka huu tunaenda. So mimi binafsi sikufika.
Lakini si mlienda wote mwaka huu?
Of course tulienda wote, japokuwa mwenzetu alitangulia.
Alienda ahead.
So binafsi na sikufichi kutoka ndani ya moyo wangu najivunia sana kuona ndugu zangu Kusa, najivunia kuona Mabantu ilipo, najivunia kumuona Marioo alipo kutoka ndani ya moyo wangu.
So unajaribu kuniambia kwamba ndoto za Kusah zilikuwa ni kuwa na Aunty Ezekiel.
Hapana, sisi ni wanaume, au sio? Sometimes unajua ukiona watoto unajua unapata hasira sometimes, unajua kipindi kile unajua bwana yo.
So wewe nani alikuwa anakupa hasira?
Mie inawezekana ikawa wengi, ila mimi vitu vyangu bwana sio huko. Mimi sio mtu wa majina, ni sio sana, unajua zile.
Nitajie tu mmoja.
Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kabisa.
Ah, wewe vyako vile vya mtaani vile.
Mimi unajua na watoto fulani wa mageti kama mwanangu Emedi, unajua kuna watoto fulani hivyo kwenye mageti.
Ududu ni mwingi.
Ududu mwingi sana aga.
Kajo wewe ulikuwa unapenda vitu vya namna gani?
Kwa hiyo upande gani?
Si kwa wanawake. Si kwa wanawake.
Vitu ninavyovipenda kwa mwanamke. Mimi sidhani kama kuna kitu ambacho nachokipenda kwa mwanamke kwamba hivi ni vitu special ambavyo akiwa navyo mwanamke mimi navipenda, lakini naamini katika ule wakati sahihi ambao unampata huyo mtu, haijalishi yuko vipi.
Wewe mwa ukidondoka upo.
Yeah. Naamini hivyo.
Are you proud of your girlfriend? Hauko proud naye?
Naweza nikasema kama nikija kumpata ndo nitakuwa proud naye kwa sababu ndo atakuwa amekuja mtu sahihi.
Hauna girlfriend?
Kwa sasa hivi sina girlfriend, sio uongo.
Are you single?
Yeah, niko single.
Hebu angalia kamera kule sana.
Kwa sasa hivi niko single, sina girlfriend.
Since when? Eti muongo huyo?
Hamna.
Anakwambia
Hamna. Sasa mimi nakuwa naye kitandani.
no, huenda
Ah, sasa si unaweza ukawa unajua shemeji yako nini?
sasa nakwambia huenda labda nilikuwa nishawahi kujali. Unajua issue sio kuwa tu na mwanamke. Issue kuwa na mwanamke sahihi.
No.
Unajua sisi ni vijana.
Kwa huyo uliye naye sio sahihi. Ndio maana unasema uko single.
Ndio maana nikasema bado sijapata mtu sahihi. Kwa hiyo bado nipo katika kutafuta mtu sahihi.
Unataka kujua mimi niko single, siko single eh? Mahidia. Mahidia. Unataka kujua kama niko single eh?
Uko single au?
Of course, nakuwaje single? Yaani na mapungufu gani mpaka niwe single? Oh, sasa sijui nashangaa mpaka anasema
Kwani huyo ana mapungufu gani mpaka leo?
Mimi nishakupa sababu natafuta mwanamke sahihi.
iko. Siwezi nikaa single. Yaani hiyo sasa masuala ya majina hapo yanaweza kama mambo mengi, ila mimi ni mwanaume, so siwezi nikaa single.
Anaitwa nani? Nitajie herufi ya mwanzo tu.
Hakuna cha herufi, hakuna cha nini, but Mnyamwezi, hakuna cha D, hakuna cha P, hakuna cha C, hakuna cha G, hakuna cha nini.
D P P P.
Mimi yani
Unaweza ukakuta girlfriend wako anaitwa Pink.
pink, that's why kwa sababu bega yangu pink. Hamna, mimi pink inanichagua tu, inanipenda, sijui kwa nini. Afu ujue pink ni rangi fulani zinazopendwa na kwa hiyo imenichagua tu.
Ah, wewe unapenda wanawake ndio maana unapenda Pink eh?
Wewe upende wanaume?
Ah, unataka uniulize wewe upende wanawake?
Wewe upende wanaume?
Ai,
Wewe upende wanaume?
sipendi.
Upende wanaume? Mimi napenda wanawake.
Mimi napenda mwanaume, sipendi wanaume wa nini?
Mimi napenda wanawake ila sio hivyo unavyomaanisha wewe, but napenda wanawake.
Ah. Last time umeingia studio alafu ukashindwa kufanya kazi kwa sababu ya mwanamke ni lini?
No, wewe bana, hiyo sijawahi. Yaani hiyo ni tu mkweli.
Wewe unapenda wanawake bana.
Ah bana, ila juzi tulikuwa tuna si tunafanya kitu gani sikumbuki, ila ni kazi ya Mabantu. Nilishindwa kunini kisa simu ya mama yangu. Nilipokea simu au sio, mdogo wangu kameza chuma. Ndio simu ya mwanamke ambaye ilinishtua.
Eti kweli mtu anamezaje
Hayo
Hiki hapa
chuma?
ni kweli kabisa, serious.
true story nakupa, yani hiyo mdogo wangu.
Ni serious kabisa.
Hii hapa.
Sio tena utoto nao.
Ah, ni mdogo.
Ni mtoto sana.
Hiki hapa umeona hiki kutoka kufanya operation.
Pole.
Umeona?
Ndio kama hicho.
Ah.
Umeona?
Hiyo ni heleni ni nini?
Yani umeona?
Hebu kini.
So ndio kitu pekee kilichonifanya
Kama taa kama taa, unajua huko
Kama cha nini?
huyo ni
kama inawaka eh.
Ah, okay.
ana miaka kama 6, ila anapenda sana kuchezea hii masaa kutengeneza redio. Ni vitu ambavyo wakati nipo mdogo hata pia nilikuwa navifanya.
Engineer huyo.
Nilikuwa napenda, mamangu alikuwa anapenda nimtengenezee. Mimi nyumba yetu ilikuwa akija kijijini inawaka mataa. Alafu kwa kupitia tu mabetri yangu magopa Tiger nini nakumbuka Panasonic. Unajua hizi nilikuwa unga unga natengeneza. So alhamdulillah nahisi mdogo wangu naye pia anapita hizo nyayo.
Unaunga eh.
So
Sasa hicho mpaka na meza aliweka mdomo.
bwana utoto tena. Yaani si unajua tena. So mama kanipigia simu kwamba mdogo wako bwana kameza chuma. Nikasema da chuma tena. Oh serious makana unataka hela tena. Unajua zile. Unajua mimi mamangu mimi
Ukafananisha na ile mimi ya mjomba kameza shoka.
unajua mimi kuna nyimbo yetu fulani tushaye kuimba ilikuwa inazungumzia hivyo hivyo, inaitwa NS hiyo nyimbo. Tushaye kuimba kitu fulani hivi kwamba yani ina sound kwamba yani issue sio kununulia NS. Ile sio unakuja kununulia NS au sio unakuja kuniletea pigo zako kwamba oh sijui unapigwa simu na bibi yako sijui kameza stima. Unajua vitu kama hivyo. Alafu ni vitu ambavyo vinatokea kweli. So mamangu huyo mimi ni Mnyamwezi sana. Ni mtu ambaye anaweza akaona amenipiga virungu hivi afu vimekataa. Anaweza karuka tu moja, mimi kwa mamako naumwa hataki kuja kuniona, unajua zile. Kwa hiyo unakwambia mimi kuja basi niko busy, basi chukua hiyo luka na hiyo jiwe, unajua zile. So kama mama chuma, kama mama chuma, mama chuma, mpaka nikanacheka.
Ukajua anakupiga.
Nimecheka na mwisho siku naona Kadi ipo, unajua ipo serious zaidi. So nikapiga simu, sio ametoka, kwa sababu mamangu anaishi Mbagala. Ametoka Zakhem, alitoka Zakhem, sio huyu akamhamisha akampeleka hospitali Temeke, Temeke imeshindikana akapelekwa sijui Muhimbili, nikasema do mchongo upo serious unajua zile. Kwa hiyo kweli alhamdulillah ikafanywa operation, kimetoka, anaendelea vizuri sasa hivi.
Pole. Pole sana, pole sana.
Asante.
Nani Navy Kenzo wanawataja nyinyi kama wanamuziki bora kwao.
Asante sana.
Hii inasimamaje kwenu?
Ni kweli ni wasanii bora.
Ni kweli nini? Kwao. Sasa si ubora wa mtu si uko machoni pa mtu.
Of course, sio kwa nikuulize swali. Mimi sisi ni wasanii bora, sio wasanii bora.
Umemwona anaanza kusema yeye baada ya sisi.
Nakuuliza wewe hapo. Nakuuliza wewe hapo.
Anaanza kusema mimi baada ya sisi. Kuwa makini.
Wewe hapo. Wewe hapo. Sisi wasanii bora, sio wasanii bora.
Nyinyi ni wanoma. Wewe unaongea nini?
That's why you here. That's why you here, right?
That's right.
So tunashukuru kwa sababu ni watu ambao tulikuwa tunawaangalia sana. Ni watu ambao wana mafanikio makubwa sana kwenye mziki wetu au sio na Afrika kwa ujumla. Ikitokea comment nzuri kama hiyo, tuna appreciate sana kwa sababu sisi tu kitendo cha kupata collab yao it's not easy.
Wao ndo wali approach, right?
Sisi ndo tumeapproach kinoma.
Ah, mlipambana eh? Wale Wanyamwezi.
Haikuwa ile yani da no, but ilikuwa tu baraka
Ilikuwa rahisi kwa sababu wao wanawakubali.
nahisi, kwa sababu pia moja ya nyimbo yetu ambao wanaipenda sana ni Nakesha. Nakesha, Nakesha Club.
Makesha. I think mimi napenda punguza serious.
Yeah, of course, okay, so wao ni walitupenda sana.
Maisha yataki serious.
Unajua sometimes sisi tulivyokujaga, hata hii ni akili ambayo tulikuja nao ambayo naweza nikasema imetulipa. Tulivyokuwa tunaachia nyimbo zetu za kwanza zi no Love No Stress, sponsor, tulivyokuja kuachia sijui Shobo and nini hayo mwenye nyumba, mwenye nyumba namaanisha.
Maokoto si ndo wao.
Tukawa tunaona kabisa imadi tuwe bora zaidi, tunapaswa tuachie EP. And kwenye EP tuweke vitu fulani vya ambavyo watu watatuaminisha. No, ya kwanza ilikuwa No Stress EP.
No stress.
Tukasema kwenye No Stress EP tutie masaundi ya Kinyamwezi zaidi imadi tuweze kuaminisha watu kama sisi ni watu aina gani. So kwa mimi nimejilipa ndo moja ya nyimbo ambayo hata ni Vikenzo iliwafanya watu tukubali zaidi.
Wawakubali. Okay.
Na Kesha, moja ya nyimbo yangu pia pendwa sana. Ina unyama mkubwa sana.
Nijua unaenda na ile yangu yangu ulioanza nayo.
Yangu yangu hivi.
Kidding. Kajo, ngoma yenu na Mondi ile kwa nini kutoka ile?
Kikubwa ni ratiba ama mipangilio ya kazi.
Mbona muangalia manager?
No, katika upande wetu sisi na upande wa kwa wao. Kila mtu ana timetable. Yeah, so kama timetable yake ikikaa sawa basi nafikiri ataweza kaiachia ya.
Yeah.
Na sisi kwa upande wetu kama kuna kazi ambayo tuna
Kwani ngoma ziko mbili?
Zipo zaidi ya mbili
ziko zaidi ya mbili, kuna kazi ambayo ya kwake
Ambazo ni za kwake au za kwenu?
za kwetu Na
tumshirikisha na sisi tumemshirikisha yeye.
Ah, okay.
Yeah.
zaidi na so yani sisi tumekicha pale WCB tumekichafua.
Ah, zikitoka mtateka mitaa.
Yani zipo. Yani ni nyingi, yani pale tujagusa sehemu moja tu.
Ah.
Ila sehemu nyingine zote ni alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Na zote ni yeye tu Diamond au na wasanii wengine?
Na no, kila sehemu yani.
Maana tumegusa kila sehemu yani.
Ah.
Maana yake ndio ilikuwa hiyo. Kwa hiyo kuna kazi nyingi sana.
Ah, okay. Kwa kina Mbosso, kina Zuchu, kina
Kuna kazi nyingi sana ya.
Ya, yani kwa Zuchu ni mkweli bado. Ila sehemu nyingine zote tunashukuru Mwenyezi Mungu, love, yes.
Mbosso, Lava Lava.
Alhamdulillah.
Itakuwa na Queen Darleen bado.
Yeah, of course, yani na tena kwa ndani tuna EP naye.
Kabisa, ndio hii sio single yani.
Yeah.
Kwa kumbe hajakaa kimya, ni muda tu.
Dada yetu.
Kuwa na EP naye haina maana kwamba tumeimba naye, inaweza kuwa na EP maybe tumesimamia upande wa yani yani chochote kile, ila tuna kazi na nyingi sana.
Production.
Ujue Queen Darleen ni mmoja ya dada yetu ambaye yani ni mtu tuna historia naye kubwa sana.
Ah, yeah.
Sana.
Okay.